CCM imebisha hodi Kigoma. Kigoma hodi.
Ae Kigoma we, weka tutikite. Tunayo furaha kuwa wazao wa Kigoma. Weka tutikite,
Siku ya kwanza mkoani Kigoma, tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2025, CCM ikianza kampeni zake mkoani Kigoma. Tayari Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM, amefanya mikutano katika mikoa 9, Kigoma ikiwa ni mkoa wa 10. Hakika zimekuwa ni kampeni za kukata na shoka, kampeni za aina yake na kampeni za kusisimua kiasi cha kuvuta umati wa maelfu ya wananchi wanaofika kumsikiliza Dr. Samia.
Hodi Kigoma, Mwakeye, mlakoze chane.
Rais wetu ni Samia oye, ya yetu zote wata kutetea haki zetu oye, haki zetu za maendeleo oye, wata kina mama oye.
Aliyoyafanya kwa kweli, ametuletea umeme, ametuletea maji. Unaona, mpaka sasa tunaendelea kupewa vituo vya afya. Kwa hiyo tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Sisi tunaendelea kumchagua kwa sababu kwanza ametuletea miradi ya umeme, ametuletea reli ya umeme. Kwa hiyo bado kuna nafasi sisi wana Kigoma kuendelea kumchagua Samia.
Uongozi wake ni mzuri, anatujali wanyonge.
Amefanya mambo makubwa, amejenga shule, amejenga barabara, miundombinu inaendelea vizuri sana.
Toka mimi nimezaliwa nilikuwa sijawahi kuona tena umeme inaendelea mpaka sasa hivi tunapozungumza. Majuzi kati nimeenda nani Nguruka, nimekuta wanarekebisha wanamalizia. Haya, kuna jamani niambia Tabora wanamalizia, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam imeisha. Kwa hiyo hakuna rais kama Samia, na tunasema mitano tena.
Kama ilivyokuwa katika mikoa mingine, wimbo ni ule ule wa kuwaletea wananchi maendeleo.
Wakati unaingia madarakani, Kasulu mjini tulikuwa na shule moja tu ya kidato cha tano na cha sita, lakini tunakushukuru sana. Sasa hivi kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu umetupatia shule ya sekondari Nyumbigwa mpya, kidato cha tano na cha sita, wanafunzi wanasoma. Na shule hii mpya imejengwa kwa thamani ya bilioni 1. Wana Kasulu tuseme nini? Kama nilivyosema, nimehemewa kwa wingi wa shukrani kwa mambo makubwa ambayo umeyafanya katika jimbo letu la Kasulu mjini.
Tumepokea zaidi ya bilioni 35 kama fedha za mradi. Haijawahi kutokea tangu jimbo langu la Kasulu vijijini lianzishwe. Kuna fedha kwenye miradi mbalimbali, miradi ya maji tumepokea zaidi ya bilioni 14. Lakini pia kwenye afya tumepokea zaidi ya bilioni 4. Lakini kwenye barabara tumepokea zaidi ya bilioni 10. Mheshimiwa, kwenye elimu bure tumepokea zaidi ya bilioni 14 pia. Lakini pia tumepokea zaidi ya bilioni 7 kwenye kilimo, mheshimiwa. Lakini pia mheshimiwa, kuna mambo mengi yamefanyika kwenye jimbo la Kasulu vijijini. Nafikiri wewe shukrani yetu na ushahidi utakuja kuona Oktoba 29 tutakavyotiki.
Kituo cha afya Nguruka, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na jiografia ya Nguruka tulikuwa tunaomba utusaidie kiweze kupandishwa hadhi ya hospitali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na ahadi mbalimbali ambazo kutoka barabarani pale Nguruka kwenda ndani kilomita kama 5 ziwekewe rami, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Umetuletea fedha bilioni 165, unatujengea meli katika ziwa Tanganyika.
Unatujengea meli ya mizigo, unatujengea meli ya abiria, lakini kuna meli umeikarabati ya kubeba mafuta inaitwa MT Sangara, imekamilika na imeanza kufanya kazi, inatuunganisha. Hizi meli zote zitatuunganisha sisi watu wa Kigoma na masoko ya uhakika wa bidhaa zetu. Kongo itatupeleka mpaka Burundi, itatupeleka mpaka Zambia. Maisha yetu yataboreka kwa maana sisi ni wachapakazi watu wa Kigoma. Tunalima maharage, tunalima mahindi, tunalima mpunga, tunalima bidhaa mbalimbali za kilimo na tunatafuta masoko, na wewe unatuunganisha na masoko katika nchi hizi jirani.
Viongozi waandamizi wa serikali ya CCM pamoja na makada wanabainisha Kigoma waitakayo chini ya Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa na wenzake wote waliomtangulia, kauli mbiu ambayo haijatutoka ni swala la kutunza amani na kuendeleza mshikamano. Ukiondoa utulivu na amani, sisi kule nyumbani nasema tuafwa, yaani wote tutatokomea, na sisi hatukubali. Kwa hiyo nimesema kaka, mwisho tukazingatie sana katika maisha yetu ya kila siku. Tusikubali watu wanaojaribu kuja na dhana za kutokujali utulivu na amani. Wengine wanaweza kuwa hawajali, lakini linapojitokeza unakuta yeye wa kwanza ukimbia, anatuacha sisi mabibi, mababu, walemavu na wengine. Kwa hiyo tunaomba sana tuendelee kung'ang'ania kutunza amani, utulivu wa taifa letu ambayo imekuwa tukiimba muda wote. Lakini mwisho ni kuhakikisha rais wetu tunampa kura za ndio wote.
Pale Kigoma tawi la chuo kikuu cha Muhimbili cha tiba sasa kimeanza kujengwa pale Ujiji. Kigoma oye! Mama Samia oye! Pembeni ya chuo hicho inajengwa hospitali ya kanda ya magharibi. Kigoma oye! Kama hiyo haitoshi, kiwanja chetu cha ndege sasa kinapanuliwa, kinarefushwa, na waliofika pale wanaona jengo la abiria la ghorofa tayari limejengwa, limefikia ngazi ya kwanza. Mama Samia oye! Meli nazo zinajengwa na nyingine kukarabatiwa. Treni ya kisasa inaendelea kujengwa kutokea Tabora kuja huku na itakwenda mpaka Burundi kwa kuvukia Kilalema. Jamani, huyu mama tumpe nini? Tunampa nini?
Mikutano ya CCM leo imetikisa Uvinza, Kasulu, Buhigwe na hapa ndiyo Uvinza penyewe.
La kwanza ni lile la ujenzi wa hospitali ya wilaya, lakini vile vile tumeongeza vituo vya afya ndani ya wilaya hii na tumejenga zahanati nyingi kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Pamoja na hayo, tumeongeza upatikanaji wa dawa kwa 11% na sasa upatikanaji wa dawa ndani ya wilaya hii ni 91%. Tumefikia pahali pazuri sana. Nadhani kwa sasa hamuendi na kuambiwa dawa kanunue, hapana. Dawa zote zinapatikana hospitali. Mkakati wetu tunapokwenda mbele na mkitupa ridhaa ni kuanza kwa majaribio utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote, na tuone unavyoendelea. Tukiweza vizuri, basi mpango huu utafanyika kwa nchi nzima. Vile vile tutajenga vituo vya afya vya Kadanga, Kabeba na Basanza. Tutakamilisha na ujenzi wa zahanati ambazo sasa zinaendelea kujengwa za Msihezi, Lagosa, Sambala, Rulinga na Kahwibili, pamoja na kukamilisha ujenzi wa jengo la mama na mtoto kule Lya Busende. Natambua pia haja ya kujenga kituo cha afya Kazuramimba ambayo Mheshimiwa mbunge amesema vizuri, kwa kuwa idadi ya watu Inakuwa kubwa na zahanati iliyopo haikidhi mahitaji. Kwa hiyo kituo hiki, Mheshimiwa mgombea, tunakwenda kukijenga hapa Kazuramimba. Kwa upande wa elimu, kwa upande wa sekta ya elimu, tumeboresha mazingira ya kujifunza na kujifundishia. Tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 13 kuboresha elimu ya msingi, ikiwemo ujenzi wa shule mpya za msingi 34 kama mbunge alivyosema, zilizotuwezesha kukidhi mahitaji ya udahili ya wanafunzi kwa zaidi ya 100% ya lengo tulilojiwekea. Vile vile tulileta shilingi bilioni 19 zilizojenga shule za sekondari na kufanya idadi ya shule za sekondari sasa kufikia 31. Lakini pia kwa kutambua mahitaji ya ujuzi katika soko la ajira kwa vijana, tumeleta shilingi bilioni 2.8 au milioni 800 zilizokamilisha ujenzi wa chuo cha elimu na mafunzo stadi yani VETA, pamoja na kuboresha mazingira ya kujifunza na kujifundishia katika chuo hicho.
Baada ya Uvinza ni Kasulu na hatimaye ni Buhigwe.
Kwa upande mwingine, tumeleta umeme, tumetengeneza mazingira ili kufungua fursa za uwekezaji. Kigoma tayari mmeanza kupata uwekezaji kwenye viwanda vikubwa. Kuna kiwanda cha saruji kipo ndani ya Kigoma. Kuna kiwanda cha sukari kiko ndani ya Kigoma, na kuifanya Kigoma ni mkoa wa kimkakati kwenye uzalishaji wa sukari, lakini pia saruji ndani ya nchi hii. Lakini mbali ya viwanda hivyo, ni waahidi tunakwenda kuandaa, tunaandaa zaidi mazingira ili wawekezaji zaidi waje Kigoma. Na kwa sababu kuna reli inaishia Kigoma, na Kigoma mna reli zote mbili, mna reli ile ya zamani na mna reli hii mpya. Wawekezaji watakuja kwa wingi kwa sababu usafirishaji kwenda nchi za jirani, kwenda masoko ya jirani utakuwa umerahisishwa. Atakayejenga kiwanda chake leo, akimaliza miaka 2 ijayo, atakuta na sisi kwenye reli tumekwenda mbali zaidi na ataweza kufanya biashara zake vizuri. Kwa hiyo wana Kigoma, hongereni. Lakini niseme pia kwamba kile kiwanda cha sukari ambacho kipo hapa Kasulu kimetengeneza ajira 500 kwa vijana wa Kasulu. Hii ni hatua kubwa sana, na huu ni mwanzo. Jinsi kinavyoendelea, ajira zitaendelea kutengezwa na vijana wetu watapata ajira.
Wanaompenda Mama Samia piga kelele kidogo. Wale wanaoipenda CCM piga kelele kidogo. Sijasikia, twende kofi moja kwa mama yake. Haya, makofi mawili kwa Mama Samia, makofi matatu kwa Mama Samia. Piga makofi wote, Oktoba tunatiki. Manuma nipe kinanda hicho. Wewe ni mama mengi amevumilia, yani mama nguzo.
Nilipotembelea Kigoma mwaka 2022, kazi moja nilikuja kuzima majenereta pale Kasulu na kuunganisha Kigoma kwenye gridi ya taifa. Lakini pia nilikuja hapa Buhigwe, tuliunganisha Buhigwe na Nyakanazi, na kwa maana hiyo Buhigwe ikawa inapata umeme Nyakanazi. Lakini jengine, kupitia REA tumetekeleza jumla ya miradi 49 yenye thamani ya shilingi karibu bilioni 3 ambayo imeweza kumaliza kupeleka umeme vijiji vyote vya ndani ya wilaya hii, na vitongoji vimebaki 12 tu. Vitongoji 180 tumeshaweka umeme, na hivi 12 wakandarasi wapo, kazi inaendelea. Nia yetu ni kuifanya Buhigwe ing'are kwa umeme. Buhigwe iwe na umeme wa kutosha ili tuweze kuweka uwekezaji wa viwanda. Buhigwe nimeambiwa vijana ni wakulima wazuri wa tangawizi. Tunataka tangawizi ile iongezwe thamani, Tuweke kiwanda cha kuongeza thamani tangawizi hapa Buhigwe, na kwa maana hiyo tunahitaji umeme wa kutosha, si tangawizi lakini pia na peke yake, lakini pia na viwanda vya mazao mengine. Kwa maana hiyo tunazalisha umeme pale Malagarasi, tutazalisha umeme megawati karibu 46 tutazalisha pale na kufanya sasa Buhigwe ipate umeme wa kutosha sana kutoka ule unaozalishwa pale Malagarasi. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, kwa upande wa sekta ya maji, Makamu wa Rais ameisema vizuri sana. Tunashukuru sasa wana Buhigwe mnaoana, hamkimbiani kwa maji, ndoa zinadumu, wanawake hawendi masafa ya mbali kutafuta maji. Kwa hiyo tunashukuru. Ahadi yetu kwenu ni kwamba tutakwenda kukamilisha kazi hii ya maji. Kila kitongoji cha Buhigwe, kila mwana Muhigwe awe anapata maji karibu na yeye. Sasa hivi tuko asilimia 84 ndani ya wilaya hii. Tunataka tukafanye tutimize ile asilimia tuliotumwa na Chama cha Mapinduzi, karibu tunaitimiza. Lakini kwa miradi ambayo bado inaendelea tutakwenda kupata asilimia 90 ndani ya Buhigwe. Lakini lengo letu ni kwenda kumaliza kabisa kwa miradi ambayo inayoendelea. Ndugu zangu wa Buhigwe, natambua redio yetu ya TBC haisikiki vizuri upande huu, na wala mawasiliano ya simu hayapatikani vizuri upande huu. Kwa hiyo hii changamoto naitambua kwamba ipo na niwaahidi tunakwenda kuifanyia kazi. Buhigwe tutaiunganisha iweze kusikia vizuri TBC ili mpate habari za nyumbani, lakini pia simu muweze kuwasiliana kwa vizuri. Tunayajua, tutafanyia kazi. Ndugu zangu,
Pamoja na ahadi lukuki za CCM katika mkoa wa Kigoma kuhusu usafiri na usafirishaji, ilani ya CCM imebainisha kuwa itakamilisha ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa vipande vya Tabora Kigoma kilomita 506 ambao tayari umefikia asilimia 7.3, Uvinza Musongati kilomita 156.6 pamoja na kuboresha bandari ya Kigoma Kalema.
Hapa pia tuna mradi wa kitaifa wa ujenzi wa reli ya SGR, reli ya kisasa inayokuja Kigoma, inatoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, ikifika Uvinza inakwenda mpaka Msongati kule Burundi. Tumefanya hivyo ili tuweze kufungua njia za kufanya biashara. Bandari yetu ya Dar es Salaam inashusha mizigo, inakuja kwa reli kote mpaka inakwenda kule Kongo DRC. Sasa Kigoma, hii ni fursa kubwa sana sana sana. Hapa Uvinza bila shaka kutakuwa na kituo kikubwa cha reli hii. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo wana Uvinza tunaomba mjipange, muitumie kibiashara. Mbali tu kiusafiri, lakini kibiashara. Inakwenda kuifungua wilaya hii kwa kiasi kikubwa na inakwenda kukuza uchumi wa wilaya hii.
Usafiri na usafirishaji ni moja ya muhimili wa maendeleo. Ni kwa msingi huo, Dira ya Maendeleo ya 2050 katika ukurasa wake wa 12 unataja kuwa usafirishaji fungamanishi ni miongoni vya vichocheo vitano vitakaoifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara kikanda. Lengo hili litafanikiwa kwa kuboresha na kuunganisha miundombinu kama reli, bandari, anga na barabara ili kuongeza ufanisi katika kusafirisha bidhaa, huduma na watu, sambamba na kuimarisha mifumo ya kisheria na kodi na kuongeza weledi katika utoaji wa huduma.
Hivi kwa ishara mitano tena, mikono yako hivi kwa ishara mitano tena, weka hivi, weka hivi, alafu fuata haya maneno yangu. Hivi kwa mfano, hivi kwa mfano, hivi kwa mfano, ushawahi toa ji kisa tu dawa ya me Uswahili ni sheria msumee, amekufa kisa mane.
Uvinza nisaidie 500. Niende kwenye mkutaa. Kuna wanangu 532 45. Samia tunampa tena mitaa. Kama kweli nyosha mikono.
Na hiyo ndiyo CCM. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.